Ahibati fillah, vile vile katika amali ambayo kwamba yatakiwa tukithirishe mno katika haya masiku 10 ya Dhulhijja ni utaji wa Mwenyezi Mungu. Yaqulu subhana, wayadhkuru isma Allahi fi ayamin ma'lumat, na walitaja jina la Mwenyezi Mungu katika masiku maalum. Masiku maalum Mwenyezi Mungu akikusudia hili 10. Mwenyezi Mungu ametutaka tuwe ni wenye kumtaja mno. Ndugu Muislamu, usighafilike na utaji wa Mwenyezi Mungu. Maal asaf, ni sunna ambayo kwamba wengi tumeigura ya kumtaja Mwenyezi Mungu. Wema waliotangulia ilikuwa inapoingia 10 la kwanza la Dhulhijja tarehe mosi, wanaanza kumtaja Mwenyezi Mungu Subhana. Abu Huraira na Ibn Umar hasa walikuwa wakielekea sokoni, wanaanza kumtaja Mwenyezi Mungu, fayukabbiran fayukabbiru nnasu bitakbirihima, wanamtaja Mwenyezi Mungu watu masokoni vile vile wanajumuika nao katika jambo zima la kumtaja Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Na takbira zimegawanyika sampuli mbili, kuna takbirul mutlaq na kuna takbirul muqayyad. Takbirul mutlaq inaanza tarehe 1 ya Dhulhijja mpaka siku 3 za mwisho za kuchinja, ayamu tashriq. Ama takbirul muqayyad inaanza siku ya Arafa baada salati alfajr, kila baada ya swala mpaka alasiri ya mwisho katika ayamu tashriq, ama tarehe 13 ya Dhulhijja. Na sigha ya takbir zimekuja sigha tofauti, waweza mtaja Mwenyezi Mungu Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar kabira, ama Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar mara tatu, kisha useme la ilaha illa Allah wallahu akbar, Allahu akbar walillahi alhamd. Tukithirisheni mno utaji wa Mwenyezi Mungu katika haya masiku, tupate sharaf ya kuingia katika aya ya Mwenyezi Mungu, wadhakirina Allaha kathira wadhakirat a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran adhima, wenye kumtaja Mwenyezi Mungu sana kwa wanaume na wenye kumtaja Mwenyezi Mungu sana kwa wanawake, Mwenyezi Mungu amewaandalia malipo makubwa. Na ni sunna wanaume wadhihirishe sauti zao na wanawake wawe ni wenye kuficha sauti zao. Ukiwa garini mtaje Allah, barabarani mtaje Allah, sokoni mtaje Allah. Tukithirisheni utaje.